Until someone follow you back. You know, this is the morning. So, of course, this is the morning, those people, they already sleeping. So that is their patrol. Yani ile gari lilotufuata ni patrol ya magangsta, yani ule usiku mzima, yani kwa ile ni asubuhi ndo alikuwa anamalizia patrol zao za mitaa ya
Mm. Mitaa yao yani.
Yani wana watu wao usiku wanakuwa na patrol zao ndani ya magari, wanatembea na bunduki
Kama kina Bunju vile kule sehemu yao kule Manibegi kule wanakuwa wanalinda mtaa ule
mining bag na pia na kule Mitchells Plain ndo hivyo hivyo.
kwa yule dada yule. Mm.
Kwa huyo jamaa tulomfuata huyo, wakawa nao wanalinda maeneo yao. Kwa yule dada wanaolinda maeneo yao ni yule Chara yule anayetuendesha sisi na yule mshikaji mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ikifika usiku wao ndo wanaingia ndani ya gari na bunduki, wanazunguka mitaani kwa
Wow.
ukikutana nao kujui ujua wanakudondosha au wanaondoka. Na ile mitaa alokwenda ni wale tuliowakuta waliotufuata wale.
Mm.
Ndo Warda ananiambia, "Abdul, let to see you next week, man. What is going to happen?" Nikamwambia, "Warda, are you sure for the next week?" Anaambia, "Abdul, I'm going to do for whatever I'm going to cost you, but I'm going to drop him down by any means necessary." Yani kivyovyote vyovyote vile lazima nimdondoshe. And then you know what else, Abdul and Muhammad, you can go home, man. Now is already I'm not feel well now.
Mm.
Nikamuuliza, why do you say you not feel well? Abdul, you mustn't ask me something, man. Or did you want to sleeping here today, Sunday? This is morning until afternoon you going home? Nikamwambia, "No, I'm not going to relax here, man." "Okay, you can go, Abdul and Muhammad. Chara, take them out to take them to Guguletu." Basi hao tukaingia ndani ya gari. Tukaingia ndani ya gari, anakuja Warda.
Mm.
Ananigea shilingi 2,500, nampa Bunju shilingi 2,000. Mimi nikatia mfukoni leo. Anambia, "Next week, Abdul." Lakini vile ninavyomcheki Babu Sefu, yani ana hasira ile mbaya. Yani kwanza alitaka mimi nisiondoke, nishinde pale pale kutwa mpaka jioni.
Msiondoke. Ule mzigo tena.
Lakini vile ninavyomcheki naambia mimi nakwenda zangu, au sio?
Mm.
Namkuta kisha kachenchi, nikaona Chara, take us home, man.
Uchenji.
Okay, bye bye, Abdul. Yo, tunaondoka Babu Sefu. Chara njiani ananiambia, "Abdul, why you don't want to stay Mitchells Plain until afternoon?" Nikamwambia, "No, I got something to do." Anambia, "Basi Abdul, you know, Warda, he doesn't like what you are, man, and what you doing to her, man." Yani hapendi mimi vile nilivyo na nini ninachofanya.
Unachofanya.
Babu Sefu, shi hapo.
Mm. Twende kama baada ya dakika ngapi tumalize masaa mawili kidogo. Siona lisaa moja dakika 47. Aha. Wewe tukaenda labda Mitchells Plain afu tukarudi tena Jumamosi tukarudi tena kwa Warda tukaendelea na matukio.
Babu Sefu, najua mimi
Au poza maji kwanza kwa maji si hapo hapo.
Babu Sefu man.
Kunywa maji kwanza. Jamani pia jamani msisahau kusubscribe channel yetu pia na msisahau kuchoose na kucomment. Bado tuko na Ras Kajole. Ras Kajole bwana anataka kwenda zake Tanga kidogo. Kwa hiyo tutamisi siku mbili tatu hivi. Tutamisi siku mbili tatu ambazo atakuwa hayupo. Kwa hiyo ndio maana nimwambia kidogo turekodi hata at least afike hata masaa mawili. Ili mambo yawe mazuri. Aha.
Basi yule Chara akatuleta zetu mpaka Guguletu, mpaka kwa Langa station.
Mm.
Tukashuka pale.
Mm.
Chara yule akaniita yule, "Abdul, come, I want to tell you something, man."
Mm. Eh.
Basi Bunju kwa ng'ambo ya barabara, mimi nikarudi kwa uchara.
Mm.
Nikamwambia, "Yes Chara, what you want to telling me?"
Mm.
Anaambia, "Abdul, you know, Nikamwambia, yes, what I know. Anambia, not you know, me I know.
Mm.
Nikamwambia, okay, you can tell me, Chara. Anambia, Abdul, change your behavior for the Warda, man. Nikamwambia, what you want to say? Anambia, change your behavior for Warda.
Warda.
Yani badilishe tabia zangu kwa Warda.
Kwa Warda.
Nikamwambia, Chara, what you meaning? Anambia, Abdul, Warda, she loving you a lot, man.
Yaani Warda akazimika anakupenda sana.
Nikamwambia, anambia, nikamuuliza, what you say? Anambia, I'm telling you brothers, Warda, she loving you a lot.
Okay.
Many time when we sitting there at home, we talking about you. Nikamwambia, so what I have? Me, I'm a poor man. I don't have nothing, man. Anambia, Abdul, for Warda, Warda doesn't want nothing from you. Warda has got everything, Abdul. Warda has got many employee. Even me, Warda give me the job, man. I'm not lie to you. If Warda I told he love me now today, I'm going to be with Warda. Yule Chara ananiambia hiyo.
Kwamba
Yaani kama Warda atamwambia yeye anampenda yeye, atakuwa naye. Nikamwambia Chara, you know me, is past time me, I was know you and Warda, you are brothers and sister. Akanambia, no Abdul, me even that one of my brothers I used to be with him. We are not brothers and sister with Warda. Just Warda, he give us work. And before the husband of Warda, he was give us the work. Of course, we are one gang. So Warda is our boss. Yani yule Chara na yule mwingine. Mimi nilijua ndugu zake. Kumbe sio ndugu za?
Ni mabosi.
Kumbe wameajiriwa, yani tokea yuko mumewe Warda yuko hai. Yani wale waliajiriwa kufanya mipango na yule mumewe Warda. Akanambia, come Abdul, don't go away, let me show. Akavuta jacket ile pia, akapandisha nguo ya ndani, ananionyesha hapa, you can see Abdul here. Hapa ana matobo mawili ya risasi hapa. Do you see this, Abdul? Nikamwambia, yes, I see. This is the day husband Warda was die. Me get these two bullet to guarding him and I shooting, eh?
Alimwokoa mume wake Warda.
Anaambia siku ile mumewe Warda alivyokufa, yani Yesi alikuwepo naye pamoja, yeye ndo alipigwa risasi mbili hizi, na yeye akapiga risasi vile vile akampiga mtu, lakini mume Warda alipigwa sehemu
Mbaya.
Ujue katika shooting Bab Seif tumboni sio sehemu mbaya, sehemu mbaya kuanzia
Kuja juu.
hichi kifua hichi kuja juu ndo sehemu mbaya, hizo naziita blinding shoot hizo. Kifua, kichwa, hizo ndo sehemu mbaya, lakini tumboni kuja chini sio sehemu mbaya.
Mbaya. Utakutana na utumbo, utakutana nini pale?
Inatengenezwa tu. Lakini huku kifuani huku kwenye mbavu huku nini huku ni sehemu mbaya za shooting ya.
Kwenye moyo, mbavu nini?
Akanambia hii matobo mawili ya siku ya ambayo alikufa mumeo Warda. Mimi mwenyewe pia nilikwenda chumba cha kufanyiwa operation. Lakini Abdul, you see I sitting here 10 minutes now we talking with you, man.
Anakwambia.
Be with Warda, Abdul, you're going to get a lot of money, man. Warda has got many planning here to get money. Warda is selling a lot of drugs.
Anakutia ni
Anantia mzuka, ananitumbukiza yani katika sijui shimo, kisima, sijui ananitumbukiza wapi.
hamasa ni mzuka ni.
Nikamwambia, okay Chara, I'm here with you brother. Good luck, man. I will be with you. Anambia, okay Abdul. Ah, washa gari nakwenda zake. Mimi nageuka, ona namfuata mchizi wangu Bunju, tunaondoka. Bunju ananiambia, Ras Kajole anasemaje? Nikamwambia, achana na ule mjinga yule ananichonganisha mimi niingie kwa Warda na mahusiano na Warda yule.
Mahusiano
Bunju akaniangalia, anambia, Kajole, angalia wapi unapotaka kuingia.
kuingia.
Usije ukaingia sehemu alafu ukasalitiwa tu. Si unajua wanawake bwana, unaweza ukafanya jambo dogo tu alafu akachukia akakusaliti. Bora hata mwanaume ana uwezo wa Ufikiri, lakini yeye akiwa nini umefanya kitu kidogo tu yule anaweza akakusaliti hata akakuua yule mtu mwenyewe, si unamuona alivyo yule.
Fikiri
Sio mtu mzuri. Ras Kajole yule ndugu yangu sio mtu mzuri yule. Ndiyo dada yetu tuko naye, lakini sio mtu mzuri.
mzuri.
Wewe umeona yale matukio yake matatu yote yale.
Mm.
Nikamwambia da, mwane Bunju twenzetu ndugu yangu. Ao tukatembea ile tunaitafuta Tambo Square, tukapita Josta Emergency Hospital. Basi kupita ile Josta Emergency Hospital nikaingia ule mtasa nilikuwa nakaa mimi yule. Kwa yule mamangu akikosa.
Mm.
Nikamwambia Bunju tuingie nyumba hii hapa. Manake ni upande ule ule wa Josta, alafu nikishafika mitaa ile tu nyumba nyingi wananijua.
Anakujua.
Wananijua Babu Sefu. Ah, nikaenda kwa yule mama. Kafunguliwa bani, nikamwambia mimi na urasmi. Mama akikosa akafungua. Hey man, ukabuya uko lani man? Nikamwambia nikabuya mama. Nikaingia ndani nikakaa. Huyo mama mwenyewe Babu Sefu ndio hizo za kibongo bongo hizo, usifanye mchezo.
Mm. Mm.
Nikakaa ndani tukapiga sana story pale ndani. Mimi yule mama alichokuwa ananifurahisha zamani nilipokuwa nakaa pale, nilikuwa naleta ngano au sio eh?
Mm. Mm. Mm.
Unga wa mayai naleta sijui na nini, ananitengenezea mkate kama wa boflo ule, lakini wa keki.
Mm. Mm.
Na oven kama ile pale yako, ananitengenezea ule mkate ule, basi akiondoka mimi nachukua naeka ndani kwangu.
Mm.
Kila siku ndo alikuwa hivyo yani, anakwenda zake kazini. Basi ilikuwa pia naye ilikuwa kama mamangu yani. Lakini yeye umri wake na mimi kanipita labda kidogo sana, au sio bwana?
Mm. Mm.
Lakini kutokana na mumewe na watoto wake, si unajua Babu Sefu lazima mtu umchukulie heshima.
Mm. Heshima.
Basi tukaongea sana mle ndani. Kamuuliza mama, una maabo ukona ngapa? Anambia una maabo akabuli skoloweni man, akabuyo skoloweni man. Yani hajarudi shule, skoloweni shule wanaita.
Shule. Mm.
Ah, una maabo akabuyo skoloweni man. Azabuya late man. Nikamwambia azabuya late mkelele mimi na urasi nikona ngapa man. Ndiye afuna kumbona akabonekani. Niamba mimi. Uyamba man, ni mkelele una maabo? Nikamwambia mkelele man kanjani. Haya man. Kampa shilingi 100 yule mama. Kiwapa 100 Babu Sefu hizo asante. So mchezo. Kosi mkosi mdanangu, mkosi kakulu man. Basi akachukua ile lao, mimi na Bunju wangu tukaondoka. Kutoka nje tunakutana na Ras Moses yule.
Mm.
Changu mmoja wa Kimombasa anaitwa Ras Musa, ana mikonga iko mgongoni huko. Alikuwa yuko katika kiwanda kimoja cha kutengeneza magereji doa, milango ile automatic.
Mm.
Yeye ni carpenter katoka na ufundi tokea Kenya.
Mm.
Ras Moses. Anakaa NY1, ana nyumba yake kule kule Guguleto, nyumba alopanga NY1. Nilikuwa nakwenda sana kumtembelea. Ah, wewe Manikadiole vipi? Naambia poa ndugu yangu man. Wewe bwana unaenda wapi? Ah, mimi naenda zangu kazini bwana, saa hizi ndo asubuhi tena. Naambia poa ndugu yangu. Uko wapi mbona huonekani? Naambia mimi nipo. Naona uko na ndugu yako hapo Mani Bunju Wallace. Naambia nipo na ndugu yangu man. Nyie mapacha ndugu zanguni bwana.
Mm.
Nikamwambia usijali hiyo bwana bwana. Bwana msitukimbie lakini ndugu zenu bwana, mmetuacha sana Guguletu sasa hivi hatuonani. Nikamwambia poa ndugu yangu, si unajua wakati. Ah, poa bwana. Basi tukaja zetu mpaka kuna sehemu Babu Sefu, unajua wanavyojenga makaburu eh? Ile nyumba zikijengwa hapa nyumba nyingi, alafu kutajengwa sehemu fulani ambayo ina maduka.
Mm.
Yaani hizi nyumba za hapa hapa ndo maduka ya sehemu ndo kumejengwa kama hivyo.
Maduka yale.
Kina holi kubwa.
Mm.
Kufika pale bwana Bunjwe, wewe utavuka reli na mimi nakwenda zangu hivi Rylands.
Mm. Mm.
Ah, poa Manikadiole, naona leo asubuhi tu. Au unasemaje? Naambia twenze tugeto kwanza ukapone bwana, alafu ndo utaondoka. Nikakaa kwanza nikawa nafikiria.